It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again.
In memory of the late Dr. Edmund Adrian Sengondo Mvungi, 5 years after he passed away, the Tanzania Human Rights Defenders Coalition, THRDC, in collaboration with the University of Dar es Salaam Academic Staff Assembly, UDASA, the University of Dar es Salaam School of Law, and the Legal and Human Rights Center, LHRC, honor and remember Dr. Mvungi, especially as a human rights defender who championed the Tanzania Constitution review process and also for his honored academic service at various higher learning institutions, contribution to the legal system of the country, and his legacy to the university community, as he was an active member of UDASA and former dean of the University of Dar es Salaam School of Law.
Yeye alikuwa bado ana umri wa kutosha kwenda kutoa mchango kwa taifa hili kwa miaka mingine 30 40.
Apart from the roles he had from many professional and national duties, Dr. Mvungi was also a family man. He left behind a wife and 5 children. 5 years down the line, this is how his fellow human rights defenders, colleagues and friends like Dr. Helen Kijo Bisimba, Onesmo Olengurumwa, Professor Chris Maina Peter, Dr. George Kahangwa, and his daughter, Dr. Nantujwa Mvungi, remember the late Dr. Sengondo Mvungi.
Na inasikitisha kwamba mpaka sasa miaka 5 baada ya yeye kuondoka hatujaweza kuipata hiyo katiba mpya.
Tulimwandikia kitabu, kitabu hiki hapa kinaitwa Sengondo Mvungi Breathing the Constitution, mtu ambaye anapumua katiba.
Ni miongoni mwa watu ambao katika taifa letu hili wamepigania sana haki za binadamu katika nyanja mbalimbali.
Na tunatamani sana taifa lingekuwa bado lina watu wa namna hiyo ambao wanaweza wakawatetea wanyonge.
Mimi sasa hivi ni mama, nilitamani babangu awepo, nimeolewa, hakuwepo kwenye harusi yangu, wadogo zangu wataolewa, hata kuwepo kuona wajukuu zake. Ukiwa kama mtoto unatamani kwamba awepo katika stage kama hizo, lakini hayupo.
Dr. Mvungi marehemu ambaye kwa sasa ni miaka 5 tangu ametutoka, ninamfahamu kwa sababu ndiye aliyenikabidhi kazi Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Alikuwa mkurugenzi wa muda, alafu nilipopewa mimi hiyo kazi yeye ndo akanikabidhi akaendelea. Lakini pia ni mwanzilishi wa hicho kituo, na kama mwanzilishi amekuwa akifuatilia maono yake katika kituo kile mpaka mauti ilipomkuta.
It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again.
Dr. Sengondo Mvungi pamoja kwamba ni mwalimu wangu binafsi wa sheria Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia ni mtu ambaye tumefanya naye kazi katika maeneo ya utetezi wa haki za binadamu. Tunamtambua kama mtetezi wa haki za binadamu ambaye ni mashuhuri, ni makini na wa muda mrefu katika taifa letu hili la Tanzania.
Kwa jina naitwa Natujwa Sengondo Mvungi. Ni mhadhiri hapa chuo cha mafunzo ya wanasheria Law School of Tanzania. Tunaposema miaka 5, kwa sisi ni kama jana, ingawa mpendo wako anavyochukuliwa na Mwenyezi Mungu, anavyoondoka, unakuwa Mungu anakupa kile kitu cha kuweza kustahimili ule mshtuko, kustahimili ile huzuni, lakini ni pengo kubwa ambalo ametuacha nalo katika familia yetu, hususan sisi familia yake ya karibu, watoto, mke. Ukiangalia mimi sasa hivi ni mama, nilitamani babangu awepo, nimeolewa, hakuwepo kwenye harusi yangu, wadogo zangu wataolewa, hata kuwepo kuona wajukuu zake. Ukiwa kama mtoto unatamani kwamba awepo katika stage kama hizo, lakini hayupo.
Kitu kikubwa ambacho naweza nikakisema katika alivyofika katika ukingo wa maisha yake, alikuwa anatamani kuona katiba mpya katika nchi yake. Yaani kama kuna swala ambalo alikuwa ana kiu na kama kuna swala ambalo alitamani Mwenyezi Mungu amsaidie kuliona, ni kuona kwamba Tanzania inapata katiba mpya.
Naitwa George Leonard Kahangwa, ni mhadhiri mwandamizi katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, shule kuu ya elimu, na mimi eneo ambalo nashughulika nalo kama mwanataaluma ni utawala na uongozi katika elimu. Katika mazingira hayo mimi nimekuwa pamoja na marehemu Dr. Adrian Sengondo Mvungi hapa katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam enzi za uhai wake. Kwanza kabisa wakati ule akiwa yeye anafundisha sheria na sisi ni wanafunzi wa elimu, lakini pamoja na kwamba alikuwa kule sheria, yani ni mmoja kati ya waadhiri wachache ambao unaweza ukakuta kwamba alikuwa na urafiki na ukaribu na wanafunzi ambao sio moja kwa moja ni wanafunzi wake. Unaweza ukafikiri mimi niko katika kitivo cha elimu, yeye kiko kitivo cha sheria, lakini tuliweza kufahamiana na kuwa marafiki kipindi chote ambacho nimesoma hapa kama mwanafunzi wa shahada ya kwanza na shahada ya pili.
Mimi naitwa Chris Maina Peter, ni mwanasheria na vivyo ni profesa wa sheria Shule Kuu ya Sheria, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Daktari Mvungi nimemfahamu miaka mingi toka tupo vijana. Tumekutana hapa chuoni. Yeye alikuwa mwaka moja nyuma yangu na tulifanya kazi pamoja sana, na nilipata bahati ya kuandika naye. Maandishi ya kwanza tuliyoandika naye yalikuwa ni kuhusu harakati za wanafunzi kupigania haki. Tuliandika katika kitabu kinachoitwa The State and the Working People in Tanzania kilichohaririwa na Profesa Issa Shivji. Na baadaye tukahariri pamoja kitabu kinachoitwa Essays on Jurisprudence, ambacho kilikuwa na makala sita zetu, zake tatu na zangu tatu. Kitabu hiki kinaitwa Essays on Jurisprudence ambayo tulikifanya mwaka 1985, 85, 86.
Nakumbuka tarehe mwaka aliyofariki, mwaka mmoja kabla hajafariki, kituo kilifikisha miaka 18, na alikuja kwenye hiyo sherehe ya kufikia miaka 18 akasema hawezi kuongea chochote, akamwachia mwenzie Dr. Tenga aongee, akasema yeye amesharidhika kwamba maono aliyokuwa nayo yamefika. Kwa hiyo ni mtu aliyekuwa anafuatilia sana maono yake. Tukiwa naye huko kituoni ndio alianzisha wazo la kuwa na chuo kikuu cha Bagamoyo, na amekisimamia sana hicho chuo cha Bagamoyo kiasi ambacho naona kabisa, kwa sababu ilikuwa ni kitu alichokuwa amekipenda, amekitamania, ametaka aone kinakuwa, na kuondoka kwake nadhani kumefanya chuo kidogo kimeyumba. Lakini Dr. Mvungi alikuwa na ndoto kubwa sana ya kuona tunapata katiba mpya katika nchi yetu.
Kikubwa sana alichokuwa anatamani Watanzania waelewe kwamba katiba ni maridhiano. Kama mtoto nilikuwa namuona kwamba kipindi kile alikuwa amefika katika climax, yani katika climax ya maisha yake, yani alikuwa anaona Mungu kamfikisha pale ambapo alistahili kuwepo, ni kumsikiliza yule Mtanzania wa hali ya chini ili aweze ni jinsi gani ya kumtatulia matatizo yake, lakini na kupitia katiba. Kwa kuwa ukiwa na katiba iliyoko bora, katiba ambayo haifungamani, katiba ambayo inaangalia maisha halisi ya Mtanzania na kutaka kile kilicho bora kwa ajili ya taifa la Tanzania, hakika tutakuwa na taifa lililo bora, tutakuwa na Watanzania ambao Wanaishi maisha yaliyo bora na ya amani. Alikuwa anapenda kumpa Mtanzania matumaini, alikuwa anapenda kumpa Mtanzania matumaini katika haki. Hata saa nyingine anaweza akapata kesi ya mtu wa chini, anamwambia lakini baba, hii kesi mbona hapa hamna kitu? Atakwambia hapana, huyu ni mtu wa chini. Anapokuja kwako lazima umpe matumaini, lazima umpe matumaini kwamba mfumo wetu unafanya kazi, na pale ambapo unaona haufanya kazi lazima uende hatua zaidi ya kumsaidia kutatua ni jinsi gani anapata haki yake. Sasa huyu mtu wa chini ambaye hajui pa kwenda, ukapoteza matumaini yake, unataka aende wapi? Unataka achukue sheria mkononi? Kwa ni lazima tuwajengee hawa watu imani katika mifumo ya taasisi zetu.
It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again.
Dr. Mvungi kama mtetezi wa haki za binadamu amefanya mengi ambayo sisi kama watetezi wa haki za binadamu tunapaswa kumkumbuka kwa yale mazuri makubwa aliyoyafanya na kuyaenzi. Miaka hii mitano ya kutokuwepo kwake tumeona mengi ambayo kimsingi yakitokea. Kwa muda mrefu sana amekuwa ni champion wa katiba, amekuwa ni mtu ambaye akisimamia jambo lake zuri kwenye eneo la haki za binadamu analifuatilia mpaka mwisho. Lakini haya yote yanatokea sasa hivi tukiwa tukikosa mtu muhimu kama Dr. Sengondo Mvungi. Katika watu wachache walimu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ni miongoni mwa watu ambao katika taifa letu hili wamepigania sana haki za binadamu katika nyanja mbalimbali, katika maeneo ya vyombo vya habari, katika maeneo ya wafugaji, katika maeneo ya utoaji wa haki, access to justice, na pia ni mwanzilishi wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni mdau mkubwa sana kukumbukwa.
5 years ago today, on the 12th November 2013, a human rights defender, veteran politician, accomplished lawyer and academician, Dr. Sengondo Mvungi, took his last breath at Milpark Hospital in South Africa. As the story is widely known today, he succumbed to deep wounds which were inflicted on him by machete-wielding attackers at his residence in Kibamba, Dar es Salaam. At the time of his death, Dr. Mvungi was a member of the Tanzania Constitution Review Commission. After his death, many people wrote about the late Dr. Sengondo Mvungi in a book titled Sengondo Mvungi, Breathing the Constitution. Here are some of the key statements from the book written by his friends and colleagues in honor of the late Dr. Mvungi. Professor Godfrey Mmari, who was at the time board chairman of the Legal and Human Rights Center, had these to say about the late Dr. Mvungi. Dr. Mvungi was a man of vision and had courage to translate into reality whatever the price. He also had stamina to do all that was accomplished, which only a few could have done. Mheshimiwa Joseph Sinde Warioba alikuwa mwenyekiti Tume ya Mabadiliko ya Katiba, naye alikuwa na haya ya kusema. Sengondo alikuwa muumini sana wa uhuru wa vyombo vya habari, lakini alikuwa mtetezi mkubwa wa haki za wanyonge. Kwa hiyo, kama chombo cha habari kilikiuka maadili na kutenda kinyume cha haki ya mtu, Sengondo hakusita kukemea. Sengondo alikuwa na ujuzi mkubwa wa mambo ya katiba. Alitoa mchango mkubwa kwa kila eneo la katiba. Lakini alikuwa mtetezi mkubwa wa haki za wanyonge. Wakati mfupi kabla ya madhara kumtokea, alikuwa anatafiti na kuandaa mapendekezo kuhusu haki za wanyonge, hasa wakulima, wafugaji, wavuvi na wengineo. Professor Wekaza S. Mukandala, the previous Vice Chancellor at the University of Dar es Salaam, said, "Unlike others who were prone to mobilize their students along political lines, he never stooped to that level. His approach was very professional, observing university ethics, as well as laws and procedures that govern engagement of university." Previous President of the United Republic of Tanzania, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, also said, "For the time he was a journalist for Chama cha Mapinduzi, CCM newspapers, Uhuru and Mzalendo, to his position as a lecturer at the University of Dar es Salaam And as a lawyer with South Law Chambers and chairman of NSSR, and is aspiring to the presidency in 2005, and now a commissioner for Constitution Review, Mvungi has been instrumental in the developments of the nation, for which he shall be forever remembered. His student, Elifuraha Laitaika. He reminded us not to underestimate the power of an informed population and called on us to join hands in the provision of civic education. Lawyers have a very important role in the democratization process, so I would like to see many of you graduating, he confided in one of our meetings.
It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again.
Sisi kama mtandao wa watetezi wa haki za binadamu tunapenda tuone watu wa namna hii wengi wakiwemo katika jamii, kuanzia wale walioko vyuo vikuu kama walimu, lakini na sisi wengine ambao tuko huku mtaani, wote kwa pamoja tukitumia nafasi zetu na taaluma zetu kutetea haki za binadamu, ni lazima haki za binadamu zitaheshimiwa. Lazima tutakuwa na sheria na mifumo na sera ambazo zinalinda haki za binadamu. Na huyu Mvungi ndio alikuwa mtu wa namna hiyo. Alitumia taaluma yake kama mwalimu wa chuo kikuu kulinda na kuzienzi haki za binadamu. Alitumia taaluma yake kama mwalimu wa chuo kikuu kuhakikisha taifa linakuwa na katiba mpya. Na ndio maana katika kitabu hiki kilichoandikwa na wadau wengi walioandika maoni yao nikiwemo na mimi pia, tumezungumza mambo mengi sana ambayo Dr. Sengondo Mvungi amefanya. Na ndio maana kitabu kinaitwa Breathing the Constitution. Maana yake ameondoka huku tukiwa na hamu ya katiba mpya. Ni mtu ambaye ameondoka taifa likihitaji katiba mpya. Kwa hiyo kama njia ya kumuenzi Dr. Sengondo Mvungi, nadhani ni muhimu kama taifa sasa tukasimama na kudai katiba yetu, tukasimama na kusema kwamba kazi iliyofanywa na watu kama hawa isiishie hewani, bali tuendeleze, tuikamilishe na taifa liweze kupata katiba ambayo itakuwa ni katiba ya wananchi, ni katiba ambayo itaweza kulinda rasilimali za nchi, ni katiba ambayo itaweza kusimamia uzalendo na maadili ya viongozi, lakini pia ni katiba ambayo itaweza kutuletea maendeleo, kwa sababu misingi na taratibu zilizopo kwenye katiba zikikaa vizuri, maana yake hata taifa litakuwa na maendeleo. Tutakuwa na utaratibu mzuri wa kujipatia maendeleo ambao utakuwa unalindwa na katiba. Kwa hiyo kwa ufupi, tunapomkumbuka ndugu Sengondo Mvungi siku hii miaka 5 baada ya uwepo wake, ni hayo mambo ambayo ni ya msingi tunaona kwamba yanakosekana, ikiwemo hili swala la katiba. Tuliendeleze hili kuonyesha kwamba yale yote mazuri alikuwa anayafanya, basi sisi Watanzania tunayathamini.
Kwa kweli miaka 5 ya kufariki kwake tunayoiadhimisha sasa, ni miaka ambayo imekuwa ni ya kummiss, na utafikiri kwamba ni kana kwamba amefariki jana. Bado tunamuhisi, bado tunaona kwamba huyu mtu alikuwepo hapa duniani na kwa kweli maisha yake aliyatumia vizuri kwa kufanya mambo yaliyo ya maana. Licha ya kwamba alikuwa mwanataaluma, pia alikuwa ni mwanaharakati na ni mwanamageuzi. Tumemfahamu vizuri sana Dr. Mvungi akiwa ni mtu aliyeamini katika katiba inayotokana na watu walio wengi. Kwa hiyo hata wakati anafariki, mtakumbuka alikuwa katika tume ambayo ilikuwa imeundwa na rais wa awamu ya 4 kwa ajili ya kushughulikia kupatikana kwa katiba mpya. Na hata baada ya kufariki kwake, wapo watu ambao waliandika kumbukumbu yake wakasema huyu ni mtu ambaye pumzi yake, kusema kwake, kuongea kwake kulijaa katiba, katiba, katiba inayotokana na wananchi.
Kwa kweli nchi yetu mara nyingi watu muhimu na maarufu waliofanya vitu vikubwa unakuta wanasahaulika. Kwa hiyo hili wazo lililotoka la Tanzania Human Rights Defenders Coalition kuweka kumbukumbu kumwenzi kumkumbuka Dr. Mvungi marehemu ni wazo zuri sana, na hili wazo lisife, liendelee hivyo hivyo, kwa sababu unakuta mtu anafanya vitu vikubwa anasahaulika, na hata vile alivyovisimamia vinasahaulika na watu wengine hawajui kabisa. Lakini hii itaweka historia. Unaweza kukuta katika hii miaka 5 kuna watu wengine wameshasahau, hawajawahi kumsikia tena Dr. Mvungi na alifanya nini. Kwa hiyo hili wazo ni zuri, liendelee, lisiachwe, kwa sababu watu kama hawa kwa kweli mbegu walizozipanda inabidi tuzione kwamba zinakuwa na zinaleta mabadiliko katika nchi yetu.
Daktari Mvungi alikuwa ni mwanasheria, Ni msomi mahiri, ni mwandishi wa magazeti, amewahi kufanya kazi katika gazeti la Uhuru kwa muda mrefu. Ni kiongozi wa siasa, alikuwa afanya kazi makini ya kisiasa katika chama cha NCCR Mageuzi. Alikuwa vile vile ni kiongozi wa chuo kikuu, alikuwa ni mwanzilishi na mdau mkuu wa chuo kikuu cha Bagamoyo, na vile vile alikuwa kiongozi katika vyama visivyo vya kisiasa za kiserikali NGOs, na hasa kituo cha sheria na haki za binadamu. Na alikuwa mtaalamu mzuri sana wa mambo ya katiba, na ndiyo maana wengi tulifurahi alipoteuliwa na Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4 kuingia katika tume iliyokuwa ikiratibu utengenezaji wa katiba, utayarishaji wa katiba mpya iliyokuwa chini ya Mheshimiwa Jaji Joseph Sinde Warioba, waziri mkuu mstaafu, na alifariki wakati bado mchakato huo unaendelea, na alikuwa ni mchango mkubwa sana katika utayarishaji wa katiba.
Alikuwa ni mtu mcheshi, mpole, rafiki wa yeyote kama nilivyosema, na mtu ambaye kwa kweli alijibidisha sana katika taaluma na kufundisha watu mambo mbalimbali. Kwa hiyo alikuwa mwalimu mzuri, alitufundisha mengi, na kwa kweli uzalendo wake ni wa kukumbuka daima, na kwa kweli tunammiss. Natamani sana taifa hili sasa lingekuwa na watu wa kaliba ya Dr. Adrian Sengondo Mvungi. Nakumbuka hata katika harakati zake wakati fulani aligombea hata urais wa nchi hii, watu waliokuwa wakimwona katika mikutano yake ya kampeni walisema sasa huyu badala ya kufanya kampeni yeye anatufundisha. Yaani alipenda hata kufundisha umma sheria na kadhalika. Watu wengi ambao walipata matatizo katika jamii zao, waliochomewa nyumba na watu ambao wana fujo zao huko mikoani na wapi, walipenda kumtafuta sana ili awasaidie. Alikuwa mtetezi wa wanyonge akitumia taaluma yake ya sheria kuwatetea. Kwa kweli tunamiss kwa mazingira kama hayo, na tunatamani sana taifa lingekuwa bado lina watu wa namna hiyo ambao wanaweza wakawatetea wanyonge. Huyo ndio Adrian Sengondo Mvungi. Mungu amlaze mahali pema peponi na aendelee kuwafariji walio karibu naye, familia yake na wengine wote.
It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again.
Magdalena Mwakitalu naye alikuwa na haya ya kusema juu ya marehemu Dr. Mvungi. Dr. Sengondo Mvungi atakumbukwa kwa mengi ikiwemo uwezo wake wa kupambanua masuala mbalimbali, uzalendo wake na muonekano wake wa nje ambao unakupa taswira ya kuwa si mtu mwenye ukwasi, maana wakati wote tangu nianze kumjua alionekana ni mtu kapuku asiyejikweza kama wahadhiri wengine wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam au hata wanasiasa wengine ambao kwao wanasiasa ni kushibisha matumbo yao kwanza. Profesa Gamaliel Mgongo Fimbo. Edmund Adrian Mwarabu Mvungi, my student and my dean. I shall remember you forever, Sengondo. You spearheaded with our support mapendekezo ya wadau kuhusu mswada wa sheria ya haki ya kupata habari 2017 and mapendekezo ya wadau kuhusu mswada wa sheria ya 2008. Habari. Professor Issa Shivji described the late Dr. Mvungi as Dr. Mvungi, the fighter against all sorts of injustice. He also adds, when we, the Legal Aid Committee of the University of Dar es Salaam, did the Mama Weja election petition in 1981-82, Sengondo Mvungi was a reporter with Uhuru Mzalendo. He covered the Weja case brilliantly from an angle which is unusual with our media these days, or even then, the angle of the working people. But unlike some of his colleagues who joined the establishment and sometimes even worked against the interests of working people, Mvungi retained a soft spot for the poor in his lifestyle and work. Generali Ulimwengu said, "Let us salute Dr. Mvungi, murdered by a society that holds life cheap. His students found him to be extremely resourceful and ready to provide guidance to all who went to him for help, always ready to engage, to challenge, and to counsel, Because of his background, apart from his legal work and academic assignments, he was active in the Media Council of Tanzania, MCT, serving on its board and providing invaluable legal counsel every time the media was under attack, which was often. Professor Kitila Mkumbo said, intellectual Dr. Mvungi devoted his education to public service. He also said, it is hard to replace public intellectuals, which is why Dr. Mvungi's demise is truly an irreplaceable loss, not just in the common sense of the word. It is very difficult to produce academics of the likes of Dr. Sengondo Mvungi. Dr. Mvungi was more than an academic. He was a wise public intellectual who devoted his life and education to serving the public. I am putting the word wise again to distinguish Dr. Mvungi from other intellectuals, because intellect does not necessarily come with wisdom, and indeed there are many unwise intellectuals amid our academic community.
It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again.
James Mbatia, mwenyekiti wa chama cha kisiasa alichokuwa marehemu Dr. Mvungi cha NCCR Mageuzi, alisema, naomba serikali na sisi wote ambao badala ya kulalamika tutekeleze wajibu wetu kuhakikisha vitendo hivi tumeshuhudia yalivyomkuta Kapinga. Tukaambiwa haitatokea tena. Ikatokea, Profesa Mwaikusa. Tukaambiwa haitatokea tena. Je, na leo tunaambiwa ya Dr. Mvungi haitatokea tena? Maswali magumu kweli kweli, lakini inabidi sote tukiwa taifa tuwe na amani ya ndani. Tutafakari kwa dhati. Tuwekeze zaidi kwenye kukinga majanga haya badala ya kuwekeza kwenye hali ya umauti namna hii. Regulations and Standards Manager at Media Council of Tanzania, MCT, Ms. Pili Mtambalike, said, there are few people in each generation who touch the lives of so many people in so many ways. Dr. Mvungi was one of such people.
Hakuwa kamili, na mimi kilichokuwa kinanipa faraja au furaha ni kwamba mimi ni binadamu tu. Kama mzazi naweza nikafanya makosa pia, au kama binadamu naweza nisiwe kamili, lakini kuna ile misingi iliyo bora. Kwa labda vile tunavyoviona kwamba ni vizuri ambavyo vinafaa, ni vyema tukaviishi, tukajifunza na tukaviendeleza. Kwa hiyo naomba niwashukuru sana Tanzania Human Rights Defenders. Ni kitu kizuri na ni faraja kwetu sisi. Yaani nafarijika kama mtoto, kama mtoto wa kwanza wa Dr. Sengondo Mvungi, nafarijika kuona kwamba kumbe baba kuna watu ambao waliwagusa, kuna watu bado na wao kama sisi, kumbe basi kuna watu bado ni kama jana ambapo ametuondoka na bado wanamkumbuka na wana kumbukumbu zake. Kwa asante sana kwa Tanzania Human Rights Defenders kwa kutoa hii siku na kwa kukumbuka hii siku. Ni faraja. Yaani sina maneno ambayo yanaweza yaka sum up, lakini tu labda cha msingi ni shukrani na tuenzi yale aliyotufundisha katika wema wake na tuyatumie katika kujenga taifa letu la Tanzania, Tanzania iliyokuwa na umoja, iliyokuwa na upendo, iliyokuwa na amani, ili kila mmoja wetu aweze kuishi katika Tanzania iliyo bora. Na labda niwatie hata moyo kwa watu wengine kuendelea kusimamia haki za binadamu kama Tanzania Human Rights Defenders. Na ni safari. Kwa hiyo ni safari ambayo unaianza, lakini ni safari isiyo na mwisho. Kwa hiyo haki za binadamu zitaendelea kutetewa, lakini lazima kuwe kuna watu ambao wanasimama pembeni na kutekeleza hilo jukumu. Basi kwa wale ambao wamevaa hilo jukumu, basi waendelee na wasife moyo kama wenzetu wa Tanzania Human Rights Defenders. Asanteni sana.
Tulio karibu na Dr. Mvungi wakati wa uhai wake tulitamani sana tumwekee kumbukumbu Kwa hiyo nimefurahi sana na niwapongeze na kuwashukuru Tanzania Human Rights Defenders Coalition kwa kuamua kumwenzi kwa vitendo kabisa kabisa, kwa matukio ambayo wameandaa na kukutana na sisi tuliokuwa marafiki zake, kuweka kumbukumbu vizuri ya mtu huyu ambaye kwa kweli kama wao walivyo Human Rights Defenders, na yeye alikuwa mtetezi wa haki katika taifa hili na zaidi ya nje ya mipaka ya taifa letu.
Mara nyingi mtu anapoondoka inakuwa ni rahisi watu kumsahau na miaka inapita kwa haraka, na kwa sababu hiyo ningependa kuchukua fursa hii kuwashukuru sana sana Human Rights Defenders kwa kutukumbusha kwamba mwenzetu miaka 5 imepita hayupo, na ningependa kumbukizi hii NGO zingine zichukue mfano huu uliofanywa na Human Rights Defenders, na ikiwezekana kuwepo na kongamano la nguvu kuweza kuenzi mawazo na fikra za Daktari Mvungi, na hii kwa kweli ni shukrani kubwa kwa Human Rights Defenders kwa kutusaidia katika kufanya hii kumbukizi ambayo ni kumbukizi muhimu kwa sisi wote. Asanteni sana.
Wito wangu kwa taasisi zingine zote, watetezi wa haki za binadamu na Watanzania kwa ujumla, tunapokumbuka miaka 5 ya kutokuwepo kwa Dr. Sengondo Mvungi, tujaribu kuyaona yale ambayo kimsingi alikuwa akiyapigania. Tujaribu kujifunza kuwa watetezi wa jamii, tuweke zaidi maslahi ya jamii kuliko maslahi binafsi. Sasa hivi ukiangalia vyuo vikuu vingi, maprofesa na madokta na walimu wengine wengi wameweka maslahi zaidi binafsi badala ya kusimamia maslahi ya wananchi. Vyuo vikuu vimekuwa vikitumika kama sehemu ya kulisha jamii taaluma, ya kulisha jamii maarifa kwa miaka mingi sana. Sasa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambapo kilikuwa ndio kichuo kongwe, tulikuwa tukiona miaka hiyo walimu kama hawa wakisimama na kutetea wananchi, wakisimama na kutoa elimu kwa wananchi kuhusiana na mambo kadhaa kadhaa ya kitaifa, ambapo wananchi wasingeweza kuyaelewa bila kupata ufafanuzi kutoka kwa wanazuoni hao. Lakini sasa hivi hiyo hali imefifika. Hata katika kujaribu tu kuzukua na mdahalo huu wa kumkumbuka mwalimu wetu, imeshindikana kupata ukumbi wa kuweza kufanya mdahalo wa kumkumbuka mwanazuoni huyu. Kwa hiyo utaona kwamba wito wetu ni kwamba walimu wengine wote ambao wapo katika vyuo vyetu wajaribu kuwa ni watu wa jamii, wajaribu kuwa ni walinzi wa jamii, pamoja kwamba wana role ya kufundisha wanafunzi, lakini vyuo vikuu siku zote duniani ni vyuo ambavyo vinapaswa kutumika kama sehemu ya kuwa ndio maana vinaitwa sasa vyuo ambavyo ni vya umma, vinapaswa kuwa kioo kwa jamii, vinapaswa kutoa elimu kwa umma, vinapaswa kusaidia umma kulinda haki zao, lakini sio kutumika kama vile kwa namna moja au nyingine kulinda dola na vyombo vingine ambavyo viko madarakani. Vyuo vikuu vimekuwa siku zote vikiwa dira kwa jamii na kwa umma kwa ujumla. Kwa hiyo Mvungi amekuwa ni icon. Mvungi amekuwa ni mtu ambaye ameweza kutafsiri vizuri maana ya kuwa mwalimu wa chuo kikuu au mwanazuoni, kwa sababu alifundisha, lakini pia alitumia taaluma yake kulinda haki za Watanzania. Alitumia taaluma yake kusaidia taifa letu liweze kuwa na maendeleo, lakini liweze kuwa na katiba nzuri.
It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you